Tulianza simulizi hata kabla ya mwaka 2017 na baadaye tukahesabu miaka ya kusubiri, miezi, masaa na hatimaye siku imewadia, siku ambayo Watanzania walikuwa wakisubiri kwa hamu. Hatimaye hii leo tarehe 14 mwezi wa 6 mwaka 2024, ndoto ya Watanzania imekuwa kweli. Safari ya kwanza kabisa ya abiria kati ya Dar es Salaam mpaka Morogoro. Jina langu ni Hemed Mohamed, piga picha ni Agustino Bulegea. Karibu sana tusafiri pamoja katika safari hii ya kihistoria. Wakati jua likiendelea kuchomoza asubuhi ya leo hii, ndivyo ambavyo tunaendelea kuliacha jiji la Dar es Salaam kama ambavyo nashuhudia abiria wakiwa wameketi tukiendelea na safari. Moja kati ya ambao wanasafiri na usafiri huu wa leo hii, ikiwa ni safari ya kwanza kabisa, ni mkurugenzi mkuu wa shirika la reli Tanzania TRC Masanja Kadogosa. Mkurugenzi, hongera sana.
Asante. Asante sana.
Hongera sana.
Asante.
Kwanza nataka nikuulize hili nitakuuliza kama Masanja Kadogosa Mtanzania wa kawaida, tuweke kando kwamba ni mkurugenzi mkuu wa shirika la reli Tanzania.
Mm. Mm. Yeah. Mm.
Kama Mtanzania unajisikiaje?
Mm. Yeah, kwanza mi najisikia fahari sana kwa nchi yangu. Unajua vitu kama hivi unaposhuhudia, acha kama ulivyosema kwamba acha ukurugenzi, lakini hata kushuhudia tu jambo kubwa kama hili linafanyika ndani ya nchi, linaanza katika idea, unaona ujenzi unaendelea, unaona treni, watu wamekaa kama hivi wametulia. Kwa kweli ni jambo ni ukomavu wa nchi, ni kwamba kama taifa inaonyesha kuna kitu fulani ndani ya taifa. Si jambo ambalo ni rahisi unaweza ukaliona mahala popote. Kwa hiyo mimi kama Mtanzania kwa kweli ni fahari kubwa sana. Yes.
Sawa sawa. Turejee sasa kwenye ukurugenzi.
Yes.
Picha ya leo hii asubuhi,
Mm.
safari hii ya kwanza, kile ambacho kimeonekana leo pale sifuri mpaka tunaanza safari, labda imekupa picha gani katika huko tunakoelekea?
Ndio. Ya kwanza kwa mwitikio unaoona, unajua tumeanza asubuhi sana na watu unaweza kaangalia wamekuja kwenye saa 11. Sasa hiyo kitu nakwambia nini? Kwamba Watanzania wengi wanapenda usafiri wa treni. Labda swali ilikuwa ni aina gani ya treni? Kwa hiyo kwa trend hii nafikiri kwa watu wa TRC tujiandae kwamba kutakuwepo na inflow kubwa sana ya watu kuja kwenye treni. Unajua kwamba sisi tuko mjini pale pale, watu wanashukia pale pale mjini, wanaingia kwenye BRT wanasambaa. Kwa hiyo hiki ni kitu ambacho ni trend ambayo nafikiri kwa mtu ambaye alikuwa bado na mashaka kwamba Watanzania wengi wameshasahau kusafiri na treni, kwa hiyo inawezekana kwa ni ngumu sana watu kuja hivi. Nafikiri imekuonyesha picha tofauti. Umeona familia na watoto wanakata tiketi pale wanaingia kwenye nini? Wanaingia kwenye treni. Kwa hiyo ni kitu kimoja kizuri sana.
Sawa sawa. Moja kati ya kitu ambacho mimi nimekishuhudia mimi mwenyewe na naweza nikasema ni kitu kizuri kwa siku hii ya kwanza.
Ndio. Ndio, ndio.
Ilitangazwa kwamba safari ni saa 12 kamili za asubuhi.
Ndio. Ndio.
Ilipofika 12 kamili hatimaye treni ikaondoka kama ambavyo ilipangwa.
Yes. Yes.
Kitu kizuri sana ya kwamba tunakwenda na ratiba. Lakini nini mnafanya kuhakikisha ya kwamba utamaduni huu unakuwa ni endelevu?
Ya kwanza punctuality. Unajua katika treni tuna driver, tuna controller, tuna station master. Hawa ndio wanaoendesha treni hawa. Kwa hiyo punctuality lazima ikiwe ni kitu namba moja. Kama tumesema treni inaondoka saa 12, saa 12 treni iondoke. Kama tunasema treni kituo kinachofuatia inasimama dakika 2, dakika 2 iondoke. Sasa kwa mwanzo hapa najua tutasimamiana hilo, lazima liingie kwenye vichwa vya watu. Kwanza sisi kama waendeshaji, lakini kwa Watanzania wajue kwamba tunaposema saa 12 kamili, saa 12 imeondoka treni. Hata kama kulikuwa na mtu mmoja lazima iondoke treni.
Na kwa kwanza sasa hivi labda inakuwa ni safari ngapi kwa maana kwa wiki?
Ni kila siku. Hatuendi kwamba sisi Jumapili, kila siku ya Mungu tutakuwa na treni. Na Jumapili nafikiri Watanzania tutaangalia Watanzania Jumapili wanasafiri, lakini naamini kwamba kuna watu tu familia watataka kwenda Morogoro na kurudi Dar es Salaam.
Sawa sawa. Naibu Waziri wa Uchukuzi Mheshimiwa David Mwakiposa Kihenzile ni kati ya abiria waliosafiri na treni hii ya kwanza kati ya Dar es Salaam mpaka Morogoro. Anaeleza mikakati ya serikali kuhakikisha reli hii inaleta tija kwa wananchi na taifa kwa ujumla.
Lazima tufanye integration ya uchumi. Tanzania ni nchi ya pili kwa mifugo. Tuna ng'ombe sasa hivi takriban 35 million. Tuna mbuzi karibu milioni 26. Tuna kuku na ndege karibu milioni 90. Tuna mayai karibu 4 billion. Sawa sawa. Na tuna nguruwe karibu milioni 4. Nini maana yake? Yaani kuwa na mifugo yote hiyo, halafu tuna ardhi inayofaa kwa kilimo cha umwagiliaji 40 milioni eka, lakini tumeutilize 725,000, 2.5%. Jana kwenye budget kama ulisikiliza, miaka mitatu ya Rais Samia peke yake tumeenda tani 540,000, wakati kuanzia uhuru ni 725,000. Sasa asilimia 70 mpaka 80 ya Watanzania uchumi wao upo kwenye chakula, kwa maana kilimo na mifugo. Tunachokosa kwenye sekta hizi mbili, ili ufanye vizuri, moja, unahitaji soko; mbili, unahitaji mtaji, sawa sawa; tatu, unahitaji utaalamu na capital. Reli hii ikija, hawa wenzetu TRC wanaposimamia kitu kama hiki ni neema kwa Watanzania. Kwa sababu gani? Inakusaidia kuchukua kujenga centers za ufugaji na kulima zaidi mahindi na mazao mengine ili ikusaidie kwenye mifugo. Na ukishazalisha wale ng'ombe, kwa sababu tayari bandari umeshaiboresha, unasafirisha kwenye reli, aidha wanyama hai, japo watu wengine wana criticize, lakini unaweza kuwa na viwanda vya kutengeneza nyama sasa, vya kusindika nyama. Mzigo ukitoka kama ulivyo Tabora au kule kwangu Mufindi au mahali pengine, unauchukua unaingiza kwenye meli, unaondoka. Automatically Watanzania hapo wananufaika. Mbolea ikitoka moja kwa moja inakuja hapo, mnalibei kama upande wa mfano wenzetu wa Dubai huwa wanatengeneza magari, si wana assemble. Hizo ni fursa. Kwa hiyo Tanzania ina nafasi kubwa ndani ya miaka michache kupitia SGR pamoja na bandari na vitu vingine kwenda kuwa kituo kikubwa cha biashara.
Mtazamaji, wakati safari ikiendelea, tulipata nafasi ya kuzungumza na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya shirika la reli Tanzania, Bwana Ali Amani Karavina.
Itakuwa kutoka kule.
Tulichofanya sisi
Lakini tungependa shida ya bilionea kutoka
ni kuhakikisha kwamba ratiba yetu
sisi, basi tupe sehemu ya hiyo kwa
tumeelimisha watendaji wetu wote kuanzia madereva mpaka waendeshaji. Kwa hiyo kila mtu anajua kwamba priority yetu ya kwanza kwenye treni yoyote duniani, kitu cha kwanza ni punctuality. Kwa hiyo ningechukua labda fursa hii kuwataka Watanzania ambao wanatumia reli yao hii kuanzia leo na haitosimama, iko njiani moja kwa moja, wajaribu kuzingatia utamaduni mpya wa kwenda na wakati, kwa sababu kwa namna ya reli hii ilivyo hatuwezi kupoteza hata dakika moja, na hatuna dakika moja kwamba treni ikiondoka mtu anaweza kurukia akakimbia kama zile treni zetu za zamani. Hapana, tumechukua precautions zote, tumechukua tahadhari zote. Umeona pale kwenye station kwamba treni inapoondoka hakuna mtu anasogea hata karibu.
Mimi hapa ni mwanafunzi ninasoma Dar es Salaam kwenye shule ya MSB. Mimi leo ninaenda Morogoro kwenye treni ya SGR. Hii hapa ni safari yangu ya kwanza kwenye SGR na hii ni environment nzuri sana. Hapa ni comfortable sana kukaa na tumefika faster sana hapa.
Nikumwambie treni ya SGR ni excellent, excellent. Tulipokuja stesheni, tulivyopokelewa, tulivyopata tiketi, tumeingia kwenye treni, ni raha sana. Tumeanza safari saa 12 on the dot. Sasa hivi saa 1 na dakika 50 tunakaribia kufika Morogoro. Sijawahi kufika Morogoro chini ya masaa 4 kutoka Dar es Salaam. So time wise it's excellent. Na tumekaa hapo kama familia, tunacheza na mtoto, simu nini. Ukikaa kwenye gari umekwama tu.